Raundi ya kwanza imemalizika.
Eh bana, mambo vipi?
Kama kawa fresh kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mustafa Alidi Mkupasi aka The Future hapa, akili nyingi mahesabu mengi hapa.
Pambano lako lilikuwa raundi ngapi?
Ilikuwa raundi 6.
Na imechukua raundi ngapi kushinda kwenye hili pambano?
Nimechukua kama raundi ya pili kwa sababu hii ni mara ya pili narudiana naye. Aliomba revenge, kwa hiyo tumerudiana naye. Mara ya kwanza nilimaliza naye, sasa hivi ameshia raundi ya pili.
Hongera sana bwana kwa kushinda kwenye hili pambano. Pambano lilikuwa noma sana. Naona kuna damu mkononi huko, sijui ni za kwako, sijui ni za mpinzani wako.
Za mpinzani hizi. Nilijiandaa kwa ajili yake yeye, alitaka revenge, kwa hiyo tumempa. Kilichomkuta ndio hicho hicho alichokuwa anakitaka.
Hongera sana bwana, pembeni ni kocha wako.
Huyu kocha wangu msaidizi.
Ngoja tumsikize kocha naye anasema nini kocha.
Sawa sawa.
Bwana, mambo vipi?
Safi kaka.
Kwa majina unaitwa nani?
Tofalaji Abdalla.
Bwana, nimeona bondi yako kashinda ndani ya raundi chache kabisa.
Yeah, ndo kawaida yetu.
Ongea kitu kidogo kuhusu na bondi yako na kuhusu pambano.
Yeah, huyu ndo bondi yangu na ndo mimi ndo namsimamia. Na hapo ndio tulivyomwagiza, ndo hivyo na ndivyo alivyofanya kaka.
Safi sana, mimi niwape hongera tu kwa kushinda pambano lenu. Okay, tumsikize bondi anasema.
Hapa bwana, mimi na kitu kimoja. Kitu changu bwana, kuna bondia anamuita Ibrahim Mafia. Alikuwa kapigana na bondia kutoka kwetu akashinda kwa knockout round ya pili. Kwa hiyo mimi hapa kilio changu Ibrahim Mafia popote alikuwa alipo najua atakuja kunisikia. Tuna deni naye sisi Boka Jimu. Kwa hiyo siku yoyote ikitokea challenge tunataka tukutane naye kwenye ulingo.
Ongea kwa nguvu nani?
Ibrahim Mafia, Ibrahim Mafia acheza na Saidi Abasi kutoka Boka Boxing Club. Sisi tuna kilio naye na deni naye kwetu, sisi tuna deni naye.
Angalia kamera alafu mtumie ujumbe.
Ibrahim Mafia popote ulipo una deni kutoka Boka Boxing Club. Kwa hiyo popote ulipo jua kabisa una deni na sisi, siku yote tutakuja kukutana. Promoter akitokea aweke hiyo buti.
Asante sana na hongera sana kwa ushindi wako leo.
Poa poa, shukrani sana.